Alikuwa akingoja wakati sahihi ufike ili sauti ya wananchi isimame juu kama radi. Muda umefika. Kwa subira. Muda umefika, hakuna watu haiwezi kufa. Ushindi ni tuko tayari. Walichoka na ahadi zisizo na matunda, wanahitaji kiongozi mwenye moyo wa kweli. Alisimama nao wakati wa maumivu, akalia nao wakati wa kukata tamaa. Leo wanasimama naye kwa nguvu mpya, kusema safari ya ushindi imeanza sasa.
Asante. Emali oye!
Wananchi
Emali oye!
kwa imani,
Makueni oye!
Chukua usukani,
Andũ maitũ mwĩ aseo.
moyo wako wa subira.
Asanteni. Naomba tuweke mabango chini. Tumeona hayo yote, tumeona mabango. Mbaitũ mwĩ aseo ĩngĩ. Asanteni. Tumeona hiyo mabango. Thank you. Asanteni sana. Tunaomba pengine bendera ibaki peke yake. Hiyo bendera ndio inabaki tu peke yake, tuweke mabango mengine. Asanteni. Hata vuvuzela, vuvuzela, mnyamazeni. Nikisema Wiper, utanipa komboa Kenya. Wiper, Wiper, mko tayari kukomboa nchi yenu? Wiper, mko tayari kukomboa Kenya? Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper, Wiper. Asanteni. Tumerudi Emali tukielekea Kajiado, alafu mpaka Taita Taveta, lakini tukaona hatuwezi kupita Emali, ama sivyo? Tukaribisha wangapi anatukaribisha Emali? Asanteni. Nendo mukulya mbaitu no kiko no kiko no balatu atiele hapa ni one term. Weka kidole tuone one term, one term, one term. Asanteni, asante. Kwa hivyo tunaona ni vizuri. Asanteni kwa msimamo dhabiti. Kumekucha. Mimi nitaongea mawili alafu nikaribishe ndugu zangu. Mnataka kuwaona? Lakini kabla pengine kufanya hivyo, hapa kuna ndugu Eugene Wamalwa na hapa kunaye ndugu yetu JB Muturi. Huyo ni chama cha DP na huyo ni chama cha DAP Kenya. Alafu tuko hapa na of course gavana kijana mko naye hapa Mutula, Gavana Mutula. Asante. Tuko na Senator Maanzo kijana yenu hapa, na hapa tuko na chairman wetu mpya mpya ambaye mmemuona, chairman wa Wiper Patriotic Front, Mheshimiwa Jamlek Kamau ndiye huyo. Mnafurahi? Mnaona chama inapanuka. Asanteni. Pia tuko na viongozi wengine Kwa sasa hapa kuna ukozi watawasalimia wale loko pale, kuna wenzenu hapa watawasalimia wenyeji hapa ni wengi sana ambao wanataka viti. Hapa kuna senator wa Kitui, Senator Wambua ako hapo ndani. Nadhani aspirants waletewe meza yao hapa. Tuko pia na organizing secretary Mheshimiwa Robert Mbui. Ako wapi Mbui? Ako hapa. Awekewe hapo. Pia tuko na Senator Kavindu, Senator wa Machakos. Nimemwona. Na tuko na Mama County Mheshimiwa Rose Museo, ndiye huyo. Ehe. Tuko na pia tuko na speaker wa bunge ya Makueni County mwenye msimamo Mheshimiwa Mbilu Ona Muso twinake chairman. Sasa I think watasalimiana hapa, kuna wengi. Kwemba Luka, Vemolatia, wako wapi? Kuna Kalunde. Kuna Kana. Kuna Mheshimiwa Kana hapo. Hao wote wanataka kuchaguliwa kama wabunge na wengine wa county, wa bunge la county. Sasa naomba niwasalimie tena andu maitu ma Makueni, andu maitu ma Emali, mbaitu mbithukisyei nikukie saini kwa asaini kwa cha kivila ito kwenu cha ito kwenu kaka ito ikwenu cha alawa kwa setwe mebo huko bika Kasongo atoke. Kwanza nataka nishukuru wa ndugu wawili, Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa JB Muturi, ambao wameona leo tuandamane. Lakini sisi ndio ni wawindaji wengi na tunajua lengo ni Kasongo awe one term. Wale wengine ambao muone hapa tuko pamoja nao. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ametuma salamu, amesafiri ng'ambo. Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Fred Matiang'i ametumana salamu. Mheshimiwa Martha Karua anatumana salamu. Kwa hivyo na wale wengine ndugu zetu wote wote. Sasa yuba bikaba umbaitwe ateka na mundu aoiwe na akimwana engusiwe mwiko na kebele kikwenuka inyu mwe tayari, mwe tayari. Lakini mukamba isi wenda nyekino bakawitha uwe na kuthawa nyekini, kila mmoja achukue kura. Wangapi wamechukua kura zao? Na pia lazima kila mtu kama uko na kitambulisho, kila mtu apate kitambulisho. Nimemwambia Gavana Mutula wahakikishe kila mtu ambaye ana miaka 18 anapata kitambulisho. Tunajua kwamba kuna mipango ya watu kwenda kupatiwa kitambulisho kwa njia ya kipendeleo, kwa sababu hesabu yao haitoshi. Na tunaamua wanajaribu kutumia hata machifu, watu hata watoto wa miaka 17 wanapatiwa kitambulisho. Na sisi tumeamua, kuna mtu anaitwa nani, Mheshimiwa Junior, yule registrar, Mheshimiwa Mutula, achana Mutula nisikilize. Mheshimiwa Mutula, Philip Kitio, Registrar of Persons. Huyo jamaa ikiwa ni watu wapatiwe kitambulisho Machakos, Makueni hapa, unapatiwa ile kwa you are given ile white thing, kuambiwa unaenda the white slip, ukingojea kwenda kuchukua kitambulisho. Wameanza kusema hata hiyo white slip hakuna Makueni, hakuna Machakos, na wanapeleka kwingine. Kwa hivyo tutaenda tutavamia hiyo ofisi ya Bwana Philip Kitio. Wangapi wanasema tutaenda kumvamia huko?
Hapa tukizungumza, Bwana Ruto hako Kiganjo ati anafanya passing out parade ya polisi 6,000, alafu anawapatia uniform mpya leo. Tunataka kwanza Wakenya, wakati huu Wakenya wanataka mambo yawe wazi. Tunataka orodha ya hao askari wanaofuzu leo Kiganjo wote 6,000, tujue ni wangapi wametoka Makueni, wangapi wametoka Kitui, wangapi wametoka Taita Taveta, wangapi wametoka Kajiado, wangapi wametoka Kericho. Wakenya wanataka kujua wangapi wanasema lazima tujue hii habari. Na leo anabadilisha uniform ya askari polisi. Sasa Wakenya wanauliza, badala ya kubadilisha uniform, Wakenya wanataka chakula kwa meza. Vijana watoka kazi, na tutajua mtashangaa hiyo askari 6,000 ambao wamefuzu, huenda mkapata pengine 10 tu peke yake kutoka Makueni. Ni aibu, si aibu? Ni ukabila, si ukabila? Na huku anasema ati wengine ni wakabila, na ukabila ule mbaya zaidi sio ule wa kufanya na mdomo, ni ule wa kufanya kinyume na katiba. Katiba ya Kenya inasema lazima kuwe na usajili na recruitment sawa katika Kenya hii, kwa idara ya polisi, kwa majeshi, walinda usalama wote. Na kisha tunajua, tunataka hata tuone curriculum ambayo Bwana Inspector General Kanja na wenzako walifanya Kiganjo, sababu hii polisi wengine wanaenda kufundishwa vile wataandamana, watapiga viongozi wa upinzani vita wakati wa kampeni. Wengine watakuwa kazi yao ni kuwasaidia magun na militia. Kwa hivyo tuko tayari. Mbaitu mwe tayari? Oti ula Mukamba wewa osa wana matata nda. One Mukomba e tayari kukomboa nthi yake ya Kenya kana waziata? Mwe tayari kukomboa Kenya? Kwa hivyo watatumia 3. Ngojeni, vuvuzela, vuvuzela tafadhali. Vuvuzela tafadhali. Yale maneno tuko nayo ni muhimu zaidi. Atwendekele mundu umevaa esi ndo twasia. Kana tiwo? Ile pesa Ruto anatumia kubadilisha uniform ya polisi ni zaidi ya 3 billion shillings. Sasa ile ingine ilibadilishwa miaka 8 iliyopita. Kuna haja gani? Kuna umuhimu gani? Wakenya wanataka polisi wafunzwe au wamebadilika mafikira ya vile utahudumia wananchi na sio vile unavalia uniform. Wakenya wanataka wakati kampeni ikifika wahakikishe polisi wakikutana na mama ako na shida anamsaidia, sio kushika vijana na kuweka kwa Land Rover. Ni lazima hiyo ndio mabadiliko Wakenya wanataka, ili kwamba ukishika mzee amekuwa ameuma yake mbili tatu, badala ya kupeleka station unamuonyesha njia ya kupeleka kwa bibi yake, ama sivyo? Hayo ndio mabadiliko ya haki ya polisi. Kando na hayo yote, hapa nyinyi mnajua watu wa Makueni, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianzisha mradi wa silanga kubwa sana ya Thwake. Hiyo Thwake Dam, Ruto anakuwa hivi mwendo wa kinyonga. Sasa hivi hii ingekuwa maji tayari imetoka na kuingia wote na kila mahali, na maji mengine utapeleka mpaka Konza. Lakini huyu Bwana Ruto hana haraka. Sasa zimesalia siku chache, Mũkamba aisye matuku matale mai kĩlĩko. Matuku amaita liloyu vatialo matuku mavũthũ kyathĩ kĩenzau. Mũkamba ũla ũngĩ aisye kyathĩ kya nguneva, kyathĩ kya nguneva.
Mundu mwenuke kate kamwenuche. Nilikuja hapa nikaona anaweka lami ya kutoka hapa Emali kwenda Matiliku. Imefika kilomita ngapi? Na anaweka kalami kidogo. Aende jamaa ama asiende? Ni mtu wa udanganyifu ama ni mtu wa kuongea ukweli? Hiyo barabara ya Matiliku mpaka ikatokea upande wa Ukia ni barabara yenye umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo ukitoka Ukia inapitia Emali, ndio inaunganisha Kajiado. Ni njia ya East Africa, ni njia ya kuingia pa Tanzania. Na kwa hivyo hakuna haja Bwana Ruto kuja kudanganya watu, kuzindua, badala ya kufanya ile ulifanya flagging off. Wakenya wanataka uone hiyo project ni pesa ngapi, contractor ni nani, unaelewa, atakamilisha kazi yake siku gani. Ni wakati wa mambo kufanya wazi. Wakenya wanataka uje uzindue mpango ambao umefanyika, sio hiyo yako ya chini chini, flagging this, kudanganya wananchi. Wakenya wamechoka. Wangapi wamesema wamechoka? Unajua ndugu amelala, Raila Odinga alikuwa akisema punda amechoka. Sasa punda sio kuchoka, amechoka hata ameanguka chini, na lazima watu waende nyumbani. Kwa hivyo nimeona niwasalimie kwa maneno yana kumshukuru Gavana Mheshimiwa Mutula Junior kwa usimamizi bora wa kaunti. Tunajua atajaribu pamoja na timu yake ya kaunti. Mbethu kesi imba ito pamoja na timu ya kaunti, Mheshimiwa Senator Maanzo halali hata kwa bunge, Mheshimiwa Mama County Rose Museo halali, yaani Makueni ona Ruto newisi, Ruto newisi andu ala matengui Kenya na andu ma Makueni. Ethia andu me kiamani cha Wiper Patriotic Front na andu ma Makueni. Kumba itu mwikanoe mwikanoe mundu ume tumukwatite kia mama tumukwate katwe mukwate nana mutavyonesa uma bao tangaiti wasie kivile kikwinuka nimwambethukesie na mbe wa maundu onthe tuiyite Ngai mbe nundu Kenya vawivikie inataka kukombolewa. Ndio sisi tunasema Wiper komboa Kenya. Wiper, Wiper. Ngoja ngoja ndugu JB Muturi.